Aya Ashura, ASHURA KIUNO.
Nani anapiga piga simu tena? Ngoja. Eh!
Utapeli?
Wewe ni tapeli nani naye, acha ujinga na unaongea maneno gani mbele za watu? Unajisikia unachoongea wewe hapa. Alafu mimi mume wako. Angalieni kabisa kama atakunikandamiza hapo. Mnakandamiza mume wako, unakandamiza familia yako ambaye atakuja kukupa watoto baadaye. Jaribu kuwa na akili wewe.
Mimi sio utapeli. Utapeli mkubwa. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna dogo kaja hapa nyumbani, kaniambia siku za nyuma hapo alidondosha simu yake karibu na nyumbani kwetu. Kwa maelekezo aliyopewa kaambiwa watu waliokuta simu yake ni wa humu ndani. Sasa nakuuliza swali. Hii simu nimpe au nisimpe?
Sasa kama simu anasema ya kwake si sawa, mpe. Na nishakwambia kabisa, tumeongea mara ngapi, hiyo simu sio yangu, na ng'ang'aniza tu, simu yako simu yako. Sasa kama kashakuja huyo, mpe simu yake.
Sasa unanifokea au?
Msumbufu tu. Tumbo joto kwa kweli leo. Naona kojua ni nchuchumaa.
Kaka, uje nikakuchukulia simu yako eh.
Ah, sawa dadangu.
Kama huyu anaongea na Kamote, si bora muite hapa aje? Kwa sababu mnaongea na simu na mtu ambaye ana uwezo kupatikana. Muiteni aje hapa alete pesa niondoke.
Ah, sister, mimi nafikiri ungekuwa mpole. Maana Kamote namjua mimi, yule ni kaka yangu. Yaani ule kwenye 100 akili zake kuna kama 10 hivi hamna. Yaani ule ana 90. Hata ukisema tumwite sasa hivi aje hapa bado tutashindika. Kwa hiyo jambo la msingi nimemwita mjomba. Mjomba akifika hapa najua kila kitu kitakuwa sawa.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Kama ni hela yako utapata. Kama ni swala la kuzungumza kwamba tutahitaji muda fulani ili tukulipe hela yako, bado hela yako haki yako ina maana iko pale pale.
Aya Ashura, Ashura namwita Ashura huyo.
Tunaelewa kwamba wewe unadaiwa na kikundi na sisi tunakudai.
ASHURA KIUNO, Ashura, ASHURA KIUNO, Ashura
Sawa, in short na wewe unakuja kutudai kwa najua ndipo unakuelekea unadaiwa. Si ndio?
Kwanza mtu mshamjua yule mweo, kwa nini mmempa hela?
huyo, ASHURA KIUNO.
Yaani hapa mimi nimekuja sitaki kama vipi. Ninachotaka pesa niondoke. Muite mjomba, nataka 250,000 niondoke.
Uswahilini kuna vituko aye, tazame yule mama na watoto.
Sitaki story, sitaki kama vipi. Alafu nyinyi mtajua na mweo wenu mnamalizana naye vipi.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Kaka, njoo uchukue simu yako hii hapa.
Aya Ashura, ASHURA KIUNO.
Dogo njoo.
Ina kila kitu humu ndani.
Ehe, habari.
Salamu.
Ah, mjomba, nadhani udada unamkumbuka.
Namkumbuka huyo.
Ah, bwana mjomba, kwa maelezo ya udada anadai kwamba Kamote kampa 50,000. Na wewe ulitoa 300,000 ili tumalizane na ile deni. Lakini Kamote bwana akafanya ujanja ujanja wake kaenda kumpa 50,000 na ndo hapa karudi tena hatudai. Mchote tunadaiwa hapa.
Toba walahi. Ina maana Kamote nimempa 300,000, katoa shilingi 50,000. Ina maana mama, anachosema mjomba wangu ni kweli au amevurugwa? Kwa sababu yule kijana nimetoa 300,000, nimemkabidhi na nikamwamini kwa sababu ndio mtoto wa kwanza wa dada yangu. Na kama anafanya upuzi, I say, nitakuwa simwamini tena. Huu ni upuzi kabisa. Ni kweli?
Wewe unahisi mimi naweza nikatoka huko nikaja kuongopa hapa? Hilo swala ni kweli. Pesa mimi nimetoa 50,000. Nakuja hapa naambiwa imetoka 300,000. Lakini mjomba, mimi najua wewe ni mtu mzima, nitegemea hata hiyo hela imepatikana ungeniletea wewe, sio kumtuma kijana. Na unafahamu vijana wale walivyo, au fahamu wewe vijana kama wana mambo mengi. Kwenye 300,000 naletewa 50,000. Hebu angalia udhamini wangu umeniweka wapi mjomba? Ndio nimekuja hapa mjomba. Nataka jibu sahihi, yaani na sio jibu, nataka pesa nilofuata. Siwezi nikazalilika mimi. Nimefuata pesa mjomba. Na kama unaona mimi naongopa, mpigeni simu Kamote aje kutoa uthibitisho. Si yupo? Mimi najua nyinyi mnajua alipokuwa Kamote. Mimi ndo sijui. Mpigeni simu aje kutoa uthibitisho. Mimi nataka pesa mjomba.
Dogo naye vipi?
Samani blaza, kuna mtu nilimwacha hapa na akasema nitamkuta hapa hapa, lakini nashangaa nimekuta wewe. Yeye kaenda wapi?
Aya Ashura, ASHURA KIUNO.
Mtu gani wewe? Wewe toka wewe. Tumwa nini wewe? Toka bwana hapa. Angalia manywele yake vile. Mweupe fye. Kama mwanamke, toka. Mbea tu. Kunya.
Tulikubaliana nimkute pale pale, sasa sijui kaenda wapi. Sasa yaani mimi nilijua tu. Ndio maana nikawa tu nakataa. Sasa kufelishana huku.
Mpigie mwana. Sikute hapa tumeshindwa hata kuamua mambo huko. Pokea simu wewe una.
Dada yangu sikiliza. Kwa sababu nimefika hapa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sidhani kama kina uongo ndani, lakini ngoja nipokee simu.
Oa. Wewe. Go unakuwa snitch, unani snitch hapo, si ndio?
Unamaanisha nini?
Mimi naona wewe usifikiri mimi niko mbali. Unajua hapa mimi nawaona ujue. Nawaoneni kabisa mpo hapo unani snitch. Kwa hivyo unashindwaje kuamua mambo hapa hadi unajaza jaza watu hapo? Ndo nini sasa hivi?
Hey! Kwa hiyo sisi mdodo tunazozana hapo, upo tu unatuangalia. Kwanza uko wapi?
Usiongee kwa sauti sana eh. Watu mpaka wajue kama mimi niko hapa. Wewe mjinga nini? Sasa sikiliza. Toka hapo kimya kimya, sijue mtu. Njoo kwa hapa bondeni hapa hivi, kama unakuja kwa mama Shakira hapa, Shakira kale katoto njiti kale. Njoo hapa, niko hapa pembeni nikusubiria. Uje chapu sasa.
Haya, hapo wanakuja.
Asijue mtu, hakikisha.
Sasa umesikia mjomba?
Sikia. Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini?
Huyu Kamote. Wewe angamalizana naye.
Nilijikuta najitetea sababu napata kunoni, ila pande sio
Kuwa na subira.
Nenda kwa lakini kamwambie nataka hela yangu.
kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robari afande nimesingiziwa.
Najua unaenda kwa wewe, mwambie nataka hela yangu hapa. Yaani hapa nipo, siondoki leo.
Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naiba afande.
Dogo.
Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naiba afande. Da. Jamani.
Kwa siku hizi umekuwa snitch, yani snitch kakako, si ndio?
Kome snitch.
Wewe snitch ndio. Washindwa kutumia akili wewe. Eh? Wewe unajua kabisa yule mama mimi anatudai katika familia yetu. Eh? Haya, kaja pale kabla basi uzime moto kwa mate, unahangaika tena hadi unamuita mjomba anakuja pale. Haya, lengo lenu nini? Nikandamize mimi pale, si ndio? Niende jela, alafu ubaki wewe pale na mke wangu. Nataka umchukue mke wangu nini? Wewe sijapenda. Sijapenda tena nakwambia mimi. Shafukuza mkeo, unaanza kumnyemelea mke wangu kwa sababu ana mafuta. Wewe
Hujapenda eh? Kwanza leo samahani bro. Leo nitakutukana. Wewe ni mpuuzi sana. Kumbuka nimetanguliza samahani. Hivi unaelewa kitu unachokifanya kweli? Eh? Kitu unachokifanya unakielewa? Yaani mtu umepewa pesa ukalipe deni. Bora hata deni ingekuwa na mtu ambaye yuko hai at least. Mama marehemu, mtu yuko chini hapumui. Anadaiwa. Unafikiri kule chini anaishije kule? Eh? Bro, hata vitabu vya dini vinasema marehemu anapokuwa chini, sawa, kama ameacha deni au ameacha kitu chochote, kile kitu kinatakiwa kilipwe. Na kinapolipwa yule mtu dhambi zake zinakuwa zinapungukiwa. Wewe unafikiri hao watu waliokuwa hai, marehemu kafariki anawadai, unafikiri wanazungumza nini? Mangapi wanazungumza? Na bado mchukulia poa tu. Eh? Na wewe ndo mwanae, tena sio mwanae, mwanae wa kwanza. Wewe kama unamkandamiza mama huko chini aliko. Mbona ufikirii wewe? Unajua kuna muda nikiwaza kabisa nikikuangalia ni kuna muda nakutoa kwenye mfumo kwamba wewe sio kaka yangu, kuna muda nakuingiza kwenye mfumo ni kaka yangu, yani uko upo upo upo, sikuelewi upo upo. Yaani badilika bro.
Na asipobadilika ulimwengu utakuja kumbadilisha mpuuzi huyu.
Yes.
mjomba, kumbe umekuja. Umekuja kufanya nini mjomba hata huku vichochoroni huku? Unajua kiuhalisia huku mimi hapa unaniona mimi hapa nimekuja zangu tu hapa kustanchi, nataka kunya. Hayo kapita hapa nimemwona, nikamwambia njoo dogo unisalimie, mimi mkubwa wako. Kaja hapa akanisalimia, alipokunisalimia ndio hivyo. Sasa mjomba na wewe umekuja kumbe, lakini tuachane na hayo. Usienda nyumbani eh? Nenda.
Yaani wewe umenipigia simu nije pale nyumbani kuna shida ya pesa. Ile pesa imetoa taslimu lakini umetumia. Yule dada umempa shilingi 50,000. Halafu wewe nilikuwa nakuamini sana wewe Kamote wewe. Unamfunza nini mdogo wako wewe? Eh? Hivi leo hii tutaonekanaje katika jamii yetu? Wewe Kamote, una akili gani wewe?
Na nikwambie kitu kimoja. Siku za mwizi ni 40. Na 40 yako ni leo. Unaenda kudhalilika kama mtu mzima. Unaenda kudhalilika mtu mzima ovyo. Pumbavu wewe. Na ungekuwa na shida ungenipigia mjomba, mimi na shida ningekupa. Kwa nini utumie hela za marehemu? Hivi unadhani Mfinanga atajifunza nini hapa? Sasa kuuliza. Sasa nakwambiaje? Twende ukadhalilika huko huko. Leo mtu mzima anadhalilika. Twende huko huko. Mpumbavu wewe. Twende! Wewe, au nikupigie pikeleti?
Mtu toke basi bro.
Basi mjomba, samahani, naenda.
Wewe, yani leo na hasira na wewe. Kwanza twende ukadhalilike huko huko.
Mtu ondoke.
Dogo.
Sasa umenishtua. Sasa ulienda wapi na wakati tukubaliana nikukute pale?
Dogo nisamee sana. Mambo kidogo yaliingiliana ingiliana nini? Ni kama kidogo nijihifadhi. Nisamee sana dogo. Vipi? Zote tumefanikiwa?
Ndio nimefanikiwa, simu yako hii hapa.
Dogo, umecheza kama Pacome pale Yanga, timu ya wananchi. Umecheza vizuri dogo. Yaani umenifurahisha sana. Umenifurahisha kweli dogo yani. Kama wananchi kudadadeki. Sasa uliniambia simu yako inasalio eh?
Ndio inasalio.
Hebu nipigie hii namba.
Sawa, taja namba.
0 6.
Kashapokea.
Basi dadangu ungekaa hata chini.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Haya, pita huku.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Pita huku.
Chonde, umeiona hii hapa saa nzuri hiyo. Wow. Samahani bwana, unajua mimi hapa unaniona mimi mtu mzima, unatakiwa tu uwe na haka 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 kazungu vizuri haka. Masuala kama hayo sio lazima ufike hapa. Mimi nishakuamini, unaniamini, nakuja kule kule nyumbani kwako na nikuletea mzigo wako, kuja hapo kuniaibisha mtu mzima ndo nini sasa hivi?
Nisalimie kwanza.
Nilisahau hapo. Shikamoo.
Marahaba. Haya, ongea unachotaka kuongea.
Nasema hivi, wewe kwani ulishindwa kuwa na haka ukanisubiria mimi hadi nikakufuata nyumbani nikakuletea mzigo wako? Sasa kama hivyo nakuja kunizalilisha nini wakati mimi tayari nishakuletea zile 200,000, bado 100,000 tu.
Kwanza unavyoongea naomba uniangalie. 100,000 unakanya kanya vile wewe, utafuna kucha wewe mtoto wa kike. Niangalie unavyoongea. Mbona siku kuja kuniangalia unaniongopea? Hapa nimefuatana. Wewe mtoto wa kiume muda mwingine uwe na subira. Hela za watu peleka ulipotumwa. Unataka hela za kupewa, unashindwa kutafuta hela wewe. Wanaume wenzao wanaenyeka uwaoni. Ah, unataka kibonde kule ukiwa unapigwa una upepo, si ndio hivyo? Wenzako wanakula kwa jasho, nataka hela.
Mbona ankoti ali kwa ugumu, utasikia tu hapo hapo na ganda hiyo, ali kwa ugumu yule.
Ah, unataka uwe kama ankoti, haina shida. Unataka kuvaa suruali chini juu imebana chini imemwaga, utavaa.
Dada, tafadhali usifike mbali. Unafika mbali, afu ni watoto. Sawa? Pesa yako italipwa.
Ndio ninachokitaka hapa.
Hivyo Kamote, umevunja uaminifu wangu wote kwako.
Tumekaa kwa kipindi gani? Tangu nikiwa mdogo nilikuwa nakuamini kwa sababu wewe ndio mtoto wa kwanza wa dada yangu. Sasa unamfunza nini mdogo wako Mfinanga? Hao ambao unafanya sasa hivi Mfinanga akifanya utafanya nini? Eh? Una mke wewe, mke unaye, atajifunza nini? Hii nyumba ni yenu. Na ipo siku nitasikia nyumba imeuzwa kwa hali hii. Kama 250,000 nimekula, ipo siku nitapigiwa simu, mjomba, nyumba imeuzwa. Sasa nisikilize. Kuanzia leo nakwambia haya mbele ya mkeo na kuvua cheo cha ukubwa na mpa Mfinanga. Kwa sababu wewe ni mkubwa akili huna. Mfinanga ni mdogo lakini anazo. Mbavu mkubwa wewe. Jinga kubwa kabisa taira. Kuanzia leo sintokushirikisha jambo lolote ambalo linahusu pesa. Sawa? Na wewe kesi ambayo inahusu pesa usinishirikishe, nimekukataa.
Wewe Mr. Jokeli, mbona umeondoka hujanijuza? Eh. Ah. Wewe unajua kabisa yani mimi siwezi nikaondoka mpaka nipate simu yangu. Na umeondoka. Eh. Sawa, ushafika Mkulanga, lakini mimi kuna simu yangu nimeshaipata. Ila cha msingi nimekupigia hii simu, nataka nikwambie kwamba mimi mambo yale yote nimemwachia Mwenyezi Mungu. Ila kesho jitahidi kwa hali na mali uniandikishe mimi hapo jina. Nitapokuja na mimi niingie moja kwa moja kazini. Mfahamishe Bi Saidi Kopo, Sema Lojo. Kesho mimi na timu moja kwa moja ipo Mkulanga hapo. Nishaipata simu. Ama wote namwachia Mwenyezi Mungu bwana. Ah, tuache tu mambo haya bwana. Mambo ya kibilisi tuale, tuache nini? Fresh tu. Eh. Hapo hamna noma. Nimekuelewa ndugu yangu. Kesho nipo Mkulanga. Ah, fresh. Dogo hapa. Asante. Sasa nisikilize mdogo wangu. Twende kwa wakala pale, nikatoe pesa, nikupe pesa yako ni kijasho chako. Maana umefanya kazi nzuri sana. Kabla jasho lijakauka, ndio nishakupatia pesa yako.
Sasa mbona kama unaanza kuwa mbabaifu?
Dogo, usinitukane. Mimi si mbabaifu. Mimi ni mtu mwema na mtu safi. Na usiogope sababu hizi ndevu zangu. Ningekwamba nitajie namba yako nikutumie pesa kwa njia ya nani ya muamala, hapo ungekuwa unajua hela inaweza kairudisha. Lakini twende kwa wakala, tunatoa pesa hapo kwa hapo. Na mimi pesa yako nakupatia hapo hapo. Ama babaifu ama nini nini, naomba niamini. Tuweze kwa wakala nikatoe pesa nikupatie pesa yako. Umenifanya kazi nzuri sana.
Sawa, twende.
Twenzetu. Da, twenzetu dogo.
Dadangu, nachokuomba. Sawa, hii pesa nitakulipa. Nimekubali kuingia hasara mara mbili kwa sababu hawa ni watoto wa dada yangu, siwezi kuwakataa. Na nafanya haya kwa sababu dada yangu huko aliko huko, Mwenyezi Mungu amrehemu. Twende hapo dukani kwangu nikupe pesa yako.
Ndio ninachokijua mimi, maisha mafupi, ndio maana nikaja kuchukua pesa nisije na mimi nikafa ghafla deni likaendelea. Kuna mdhamini mwingine anayepajua hapa zaidi yangu. Twende ukanipe pesa yangu.
Wewe na unaongea nini wakati mjomba anaenda kukupa mzigo wako, mfate huyo.
Wewe kelele wewe. Twende ukanipe hela.
Ah.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Mjomba oe. Ah, da.
Muone kwanza.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na
Ungefia jela leo.
Dogo.
watoto.
Ish.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Dadike wewe. Nani dogo?
Ah, sema unazingua bwana.
We, nimekuuliza nani dogo?
Sasa ndo nini tamaa mtu ulie wewe ungelipa tu chap chap. Nini nini?
Mama, Lolo, karibuni.
Kabla ya salamu, mama mkwe, naona kama siku hizi unazidi ufupi. Kama sasa hivi upo hivyo, baada ya miaka miwili mbeleni huko utashangaa tena sikuangalia hivi na kuangalia hivi.
Wakoma we. Mfupi bibi yako na kaburi yake fupi.
Mama mkwe, naona nachukulia mambo serious. Ungejua hapa mimi mwenyewe nazima so tu hapa. Na kesi hapa. Na kesi yetu hapa, wewe jifunze tu kusoma watu saikolojia.
Eti mimi na kesi hapa. Hiyo kesi mimi inanihusu. Mimi nimekuja hapa na jambo langu. Unaambia mambo ya kesi mimi ananihusu? Nisikilizeni. Mimi nimekuja kutoa ushahidi kwenu. Mwanangu kichwa ududu alivyoamka leo asubuhi akachanganyikiwa akili. Nimefanya kila njia, nimefika mpaka kwa mganga. Mganga alivyoniambia, amenambia, najua mwenyewe siri yangu. Nikakaa nikafikiri, nikajua yule aliyekuwa na kanzu kama fuko la mashine ndo alikuja kuongea maneno hapa ya kishujaa, mwanangu akamwharibu. Nikaona leo naenda kwake. Nimetoka kwake, nimepita moja kwa moja ndo nimekuja kwenu. Mjomba wenu kitendo alichokitenda kumfanyia mwanangu ili amvuruge akili. Nikirudia tena pale, msinione mimi mbaya. Nitaanzia lile kanzu lake lile kulichoma moto mpaka banda lake.
Mama. Kichwa ududu amechanganyikiwa?
Na kelele bwana. Mimi nitoke huko nije kusema hapa kwa nini? Au umeshirikiana na mjomba wako?
Unajua kwa nini nauliza mama? Mimi kichwa ududu nimekutana naye. Na kuna vitu kaniongea, yani vitu ambavyo havieleweki. Picha linaanza nimemwita shemeji kaniuliza mimi shemeji yako. Mimi kichwa ududu wa kuniomba namba za simu. Yaani nilivyomuona tu nikasema haki ya Mungu dishi lishayumba, nishaunganisha matukio. Ule dishi limeumba kweli.
Wewe una mimba eh? Mimi nikimwambia mtu neno langu halianguki chini. Nilikwambia kule nyumbani kwa sababu mimi naelewa. Mtu akiwa na mimba ya siku moja mimi namjua. Naangalia hapa na roho inavyopelekesha. Leo kiko wapi?
Mama, yaani kama Lolo ana mimba, basi 100% nina uhakika ni ya Mfinanga.
Halo mama Mbonde. Ha? Amepata akili yake. Imerudi. Unasema kweli? Nakuja.
Wanangu, kwa hiyo mnanifungulia au ndo mnakaza mtaki kunifungulia? Nyi watu gani nyinyi ambao hamna huruma? Angalieni mwenzenu mkono muda wote na kufaganzi hapa, nawaambia ni mnifungulia mtaki nyie vipi nyie wanangu nyie, mbona kama sio wanaume?
Wewe kwani pressure yako nini? Wewe mambo utafunguliwa, tulia kwanza bi mkubwa aje.
Kwa hiyo mnakaza au sio?
Mwanangu. Mwanangu vipi? Uko sawa? Eh? Uko sawa?
Bi mkubwa, hebu sikiliza bwana, usiache kunilolosa lolosa kama hivyo, kama mimi mweu vile, mimi najitambua ujue bwana. Bi mkubwa, mikono inauma, nifungulieni bwana. Ah!
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ah!
Mbona unawaangalia hivyo wenzako? Wamekukosea nini hao? Hawa wana makosa. Mwanangu, asubuhi ulivyoamka, umeamka umechanganyikiwa. Umepiga mateke na sufuria, ukavua t-shirt, Ukaondoka na boksa na kofia tu, tena umepita unakimbia nduki, kila tukikutafuta hatukuoni. Bahati nzuri nimewakuta hawa wamenisaidia kukukamata wewe na kukufunga kamba, kukurudisha hapa nyumbani.
Bi mkubwa, mi sijawalaumu, lakini hapo kuna kitu umekisema hapo kwamba nilichanganyikiwa, nikafanya fujo, nikaanza kukimbizana kimbizana. Yaani kiukweli roho yangu imeniuma sana. Unajua bi mkubwa, haya maisha, alafu maisha wazungu wanasema yanaga formula, chochote kile kinaweza kikatokea. Nikiangalia familia yangu yote tuna tabia ya kushikiliana akili, yaani kitu kidogo tunakifanya kikubwa, kikubwa tunakichukua kwa ukubwa zaidi, sio kitu kizuri. Unajua, mara nyingi sana watu wenye husda wanaangalia sehemu penye makosa, na kuna muda mwingine unaweza ukawa hauna kosa ukakuta kosa linakufuata kutokana na maisha unayoishi. Kiukweli sisi familia yetu bi mkubwa hatuishi kwa usahihi. Mimi nilikuwa na wazo mama yangu, wazo langu kubwa, naomba tubadilike. Mimi kwa haraka haraka akili yangu finyu, kuna watu wengi sana nawapa maelekezo, lakini maelekezo yangu nayo yatoa wanayachukulia kama makosa. Japo mimi ni binadamu na sifa yangu kubwa ni kukosea, sikatai, wapo ninaowakosea, lakini sio makosa ya mtu wa kunitendea jambo mpaka mimi kufikia katika hii hali. Kuna elimu hapa, kipo cha kujifunza mama yangu. Maana yake kama leo mimi akili yangu haiko sawa kwa sababu ya mambo ninayoyatenda, kuna siku katika familia yetu tutapoteza uhai wa mtu kutokana na mazingira tunayoyaishi. Mama, tubadilike, tubadilike, yani tubadilike, tubadilike. Sawa dada zangu, ili sio dogo, ili sio dogo mama yangu. Leo mimi nimeshapoteza akili yangu mpaka hapa sasa hivi ndugu zangu tu hapa anakataa kunifungulia mi kamba kwa sababu tu ya maisha yangu ninayoyaishi. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kama kuna kiumbe chochote ambacho nimekikosea katika hili jua, Mwenyezi Mungu anisamee, na wao wote ambao nimewatendea makosa wanisamee pia. Na ninakumbuka kama kuna mtu yeyote ambaye nimemkosea, sitosita kumfuata na kumwambia nimekosea. Lakini muhimu sana sio mimi peke yangu, tubadilike mama. Na naomba wewe mama yangu uwe kigezo chema kwetu sisi.
Nashukuru mwanangu, wali umekaa sawa, sikutegemea kama utakaa sawa tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu kakufanyia wepesi, hilo limepita la kwako, lakini hapa kuna lingine tena. Dada yako Lolo hana mimba.
Ana mimba? Mimba hiyo ya nani tena?
Ya Mfinanga. Yaani kaka mdogo wako katutia aibu. Katutia aibu tena sio kidogo. Yaani utakufanya huyu. Tupige vizuri afu tukishatoka hapa, twende kwa Mfinanga tumfurumushe.
Hapo tutakuwa bado hatujajenga. Narudi pale pale kama nilivyoongea mara ya kwanza. Yaani sisi hapa kwenye familia yetu tuna tabia kushikiliana akili. Yaani mtu mmoja akizungumza neno hapo, basi wote tunatakiwa tufanye vile vile kama alivyosema mtu mmoja. Kwenye maisha ya kweli iko kitu hakipo. Tujifunze na tubadilike. Aya sasa, huyu hapa kashapata mimba. Ndo tumetoka hapa tumeenda huko kwa mtu ambaye amempa mimba. Nini hapo tumekijenga? Tutakuwa tumejenga au tumebomoa? Maana yake hakuna kitu ambacho tunaweza kukibadilisha. Zidi tunaongeza tatizo. Wahenga wanasema maji yakishamwagika hayazoleki. Maana yake tatizo likishatokea Tutafute namna ya kulitatua na sio kuongeza tatizo. Kwa haraka haraka tu akili yangu inavyonipa. Yaani mpaka mdada wangu Lolo ameipata hiyo mimba, maana yake hata yeye mwenyewe alilizika na amekubaliana na maisha ya Mfinanga. Sasa hatuna budi kukubaliana na hilo. Maana yake Mfinanga ni wa kiume na huyo ni wa kike. Na dada na mdogo wake wakiwa wamezaliwa kwenye familia moja, kwenda kuolewa kwenye familia moja, sio sisi tu. Wapo watu wengi sana ishatokea neno kama hilo. Sasa mimi nakuomba mamangu, ili hapa kwetu ndo funzo. Kuna mengi sana mimi mwanao niliyatenda. Mungu sangine katufundisha kupitia hili hapa la Lolo. Kwa hiyo tukubaliane nalo. Mimi naomba utoe baraka zako ili huyo hapa na Mfinanga maisha mengine yaendelee.
Habari yako Mlama?
Safi tu mwanangu, karibuni.
Nilikuwa naomba kuzungumza na wewe pamoja na mdogo wako Mfinanga kwa amani tu.
Amani tu sio?
Amani bila shaka. Si ndio mama eh?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Nani? Dogo?
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mfinanga? Hebu njoo mara moja. Lakini mama vipi ukiniangalia?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Sasa hivi niko Samwe. Tuzungumze pembeni kwanza pale kidogo. Twende.
Shemeji, kwanza nianze na samahani. Mimi siku ya leo kidogo akili yangu haikuwa sawa. Nilipatwa na mdharuba wa matatizo ya kutokwa na akili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Hii imekukuta jambo kubwa hivi kuachiza nyoso masiara. Tuonaga wengine huko machizi mitaani huko naambiwa kuachizi haoni shida hata kuonyesha simu zake sehemu zake za siri. Kuna tu hivi anapeta peta hivi. Ndugu yangu pole kwa kupata ile dharuba bwana.
Du, pole sana ndugu yangu. Nafikiri hapa kati tulikutana muda fulani hivi. Ukaongea maneno ambayo sielewi. Kuna muda nikuta shemeji ukasema mimi sio shemeji yako. Kanikataa kabisa yani. Lakini kama ni hali ambayo ulikuwa nayo, pole, ni jambo la muda mfupi. Shukuru Mungu tu.
Unajua, nimekuja kugundua ubinadamu ni kitu kizuri sana ukitengeneza maelewano. Na ukiamua kufanya vurugu sio suluhu la kutengeneza jambo lolote zuri. Zaidi unaweza kaongeza matatizo. Kwa hiyo ujio wetu hapa ni kukuuliza wewe Mfinanga, ile mimba ni kweli ya kwako? Na kama ya kwako, wewe mwenyewe ndo utakaamua kama utailea ile mimba alafu ukafanya shughuli zako zingine, au la, kama utasema ile mimba ya kwangu na Lolo nitaishi naye milele. Hayo yote ni maamuzi yako bila kushurutishwa. Wewe mwenyewe unatakiwa kusema tu kwamba ile mimba ya kwangu au sio ya kwangu. Na kuuliza shemeji, ile mimba kweli ni ya kwako?
Shemeji, hapa mna haja ya kuuliza ndugu yangu. Mimi uhakika nao mkubwa. Mimba ni ya mdogo wangu kashatika mwenye na najua kitakachotoka humo kwa kiumbe kitakuwa na pua kubwa kama baba yake.
Shemeji, ukisema hivyo unakosea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu hapa ni mtu mzima na anajielewa. Kwa hiyo ukimsemea wewe hali ya kuwa huyu ana mdomo wake anaweza kazungumza, sio kitu kizuri. Msingi tu yeye mwenyewe kuridhika na kukubali kwamba ile ni ya kwake.
Kama akisema kwamba sio ya kwake, hamna shida. Mimi nitamchukua dada yangu na nitaondoka naye nyumbani na ile mimba nitaisimamia mwenyewe mpaka atakapojifungua. Lakini akisema ya kwake, anaweza mwenyewe akaamua kwamba mimi nitalea mimba tu, lakini dada yako sitomuoa. Yote ni sawa. Na akisema kwamba mimi naichukua mimba pamoja na dada yako nitamuoa, yote ni sawa. Kwa hiyo mimi namsikiliza yeye. Shemeji, nakuuliza tena kwa mara nyingine, ile mimba ni ya kwako?
Kiukweli shemeji, mimba ni ya kwangu. Na kama Lolo mwenyewe kathibitisha hilo jambo, mimi sina shida. Niko tayari kwa maamuzi yoyote yale.
Ehe. Mjomba huyu hapa sasa. Mjomba ni mama kashafika hapa, wanake lazima mwafaka tuupate. Kiko wapi? Kashakubali mwenyewe. Mjomba, tuna changamoto ndogo ndogo hapa lakini jambo la heri, hebu tusovie hapa.
Yaani katika watu ambao nikienda sehemu nikiwakuta siwapendi, huyu mpuzi namba moja. Yaani huyu mpuzi simpendi hata kidogo. Kwa mambo ambayo alinifanyia, sitaki hata kukuona. Mpuzi wewe.
Anko, kwanza naomba unisamehe. Najua mara kadhaa nishai kukukosea na nakiri kabisa mimi nimekukosea. Sio mimi tu. Naomba msamaha mkubwa kabisa wa dhati hadi kwa familia yangu, mama yangu hadi dada zangu. Mjomba, mimi hapa nimeamua kubadilika. Naomba sana, naomba sana. Na kama hautojali, naomba nimuoe binti yako Makombo. Nakubali hilo, na hata kama ukisema unataka nifanye kitu gani, mimi nitafanya kama wewe unavyotaka. Lakini naomba sana unisamehe.
Okay. Kwanza nipende kukupongeza kwa kutambua hili jambo, kwa sababu umenikosea sana, lakini kama umekiri kwa akili zako timamu na kuomba msamaha, mimi nimekusamehe, kwa sababu hata Mungu anapenda. Mfinanga, Kamote, tumsamehe. Na kuhusu binti yako Makombo na mwanao yule, limeisha, niachie mimi. Mwenyezi Mungu atanilipa inshallah.
Ashukuriwe Mungu. Wahenga wanasema kila chenye mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Huu ndio mwisho wa Ashura Kiuno. Niliyesimama hapa mbele ndio mwongozaji wa hii tamthilia ya Ashura Kiuno, na hapa nathibitisha kwamba tumefika mwisho. Kikubwa tuwashukuru mliotusapoti kuanzia mwanzo mpaka sasa, kuanzia mwanzo za kazi zetu ambazo tumezifanya kama Kikongwe, Baba, Mimba Miezi 12 mpaka Ashura Kiuno. Na pia tuwashukuru nyinyi ambao mmetufahamu kupitia Ashura Kiuno kuanzia episodi ya kwanza mpaka hii 84. Tuseme asante sana. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema. Tunawategemea sana. Tunawategemea kwenye lipi? Tunawategemea kwenye sapoti zenu. Manake sapoti zenu nyinyi ndo sisi zitatufikisha sehemu kubwa na kupiga hatua zaidi. Na nimechukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kuwakilisha timu Doko mzima kwamba tunawashukuru sana. Tunawashukuru, tunawashukuru, tunawashukuru. Hatuna cha kuwalipa. Then tunawaahidi kuwapa kazi zenye ubora, kazi mzuri, japokuwa kuna changamoto mbili tatu ambazo zinatukumba. Msichoke kutusapoti kwa sababu chochote kile ambacho kinafanyika katika hii dunia, ulimwengu huu, bila changamoto huwezi kufika. Najua kuna sometimes tunawakwaza, lakini hatutochoka kuomba samahani kwa yote ambayo yanatokea. Kingine, kuna watu kadha wa kadha wana maswali kwamba tumeifaino Ashura Kiuno, lakini kuna baadhi ya kasti hazijaonekana. Kwa mfano kama Makombo, Habiba Mayutiai na wengine nadhani, lakini tumejaribu kupambana kuifaino Ashura Kiuno kwa namna yake. Kwanza tulitafuta baadhi ya kasti na kuziweka na kufaino nazo kabla hata Ashura Kiuno haijafiti, lakini tumeangalia zile concept kubwa ambazo tuzifikishe mwisho ili tujitahidi kuwapa elimu jamii au dunia tunahitajika tufanye nini. Twende hapo kwa kasti ambayo inaitwa Habiba Mayutiai. Habiba Mayutiai kuna kipindi kidogo alipatwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo baada ya kuondoka hakuonyesha tena ushirikiano wa kurudi, na uongozi wa timu Doko ilijaribu kupambana na kupambana ili kuwasiliana naye kurudi katika timu, tulishindwa. Kwa hiyo haikuwa jinsi, haikuwa rafiki, tukaona tuache tuangalie namna gani ya kufanya. Lakini pia kuhusu Makombo, Makombo alikumbwa na misiba kadha wa kadha kipindi yuko Dar es Salaam. Alihitajika kurudi nyumbani kwao Songea, tukajaribu kumpambania na kumsafirisha, lakini baada ya kufika huko pia na yeye kuna mitihani mingine ilimkumba, lakini next project atakuwepo. Msituchoke, endeleeni kutusapoti. Habari njema, habari njema ni kwamba new project ambayo tutaiwakilisha katika akaunti ya Doko tutaanza kuishuti Januari. Maanake kipindi hiki hapa hiki tutakuwa tunapata tu burudani ndogo ndogo, tutaposti katika akaunti ya Mfinanga. Lakini pia kipindi ambacho tunataka kufanya maandalizi ya kushuti project mpya, tutatoa fursa kwa vijana wenzetu, wapambanaji wenzetu, watafutaji wenzetu ambao wana ndoto za kuwa sisi au kama wao, kuwapa nafasi ya kujiunga na sisi. Hii ni habari njema, maana kuna muda nimepata usumbufu kenda wa kadha kwamba tusapoti, tunahitaji kujiunga. Sasa ndugu zangu, hii ndiyo fursa. Kwa hiyo hakikisha unakaa karibu na sisi kupata update zetu zote, ili tu ujue nini unahitajika kufanya ili kuwa katika timu ya Doko. Asanteni, na pia nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Ciao.